Unafunguliwa, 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 ndio. Kila mahali moto, kila mahali moto, kila mahali moto. Roho za mateso. Bariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante. Asante. Wamama mliokaa upande wangu huku, karibuni, karibuni. Mlioko huku magharibi, karibuni. Njooni tu, Mungu ni mwaminifu. Usikae huko. Njoo, Yesu atakutana na wewe. Asante kwa kutii. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Karibuni sana wote. Mungu awabariki. Simama mahali ulipo sasa. Sogea kabisa, sogea kabisa. Usikae mbali, usikae mbali, usikae mbali. Inua mikono yako juu.
Wote wenye mwili, je, kuna gumu lolote
Inua mikono yako juu. Tumwabudu Mungu aliye hai. Hatujaleta dini, tumemleta Yesu.
Tazama
Wewe ni Bwana. Yes, Lord.
Mungu
Wote wenye mwili. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inua mikono yako. Nasikia nguvu ya Mungu isiyokuwa kawaida inakutembelea wakati huu. Bwana anatenda muujiza kwenye maisha yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Karabo shekeri andarabosa. Riko setere momonderebosa. Oh. Yesu, pokea utukufu wote. Hallelujah, Jesus. Kuna neno gumu lolote. Oh, oh. Kuna neno. Usilo, usilo, usilo. Hariyabosa ila maindara bakori abosa. Lolote. Yes. Asante. Shusha mikono yako, funga macho yako. Nasikia nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Kuna operation inaendelea katika ulimwengu wa roho. Yale yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Lakini nataka nikwambie, muujiza wa kwanza kabla miujiza yote ni wewe kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana hata tukakuombea ukabaki kwenye dhambi, ukabaki duniani huko, haitakusaidia chochote. Maana Yesu sio mganga wa kienyeji anakupa dawa alafu unaendelea na maisha yako. Hapana. Yesu anataka akikuponya na maisha yako yanabadilika. Na ndio maana kuna wakati mwingine Yesu hawezi kuponya watu. Maana akikuponya tu anajua unarudia kwenye tabia zako zile, atakuponyaje? Nakumbuka kuna wakati walikuja watu watatu wakaniambia, mchungaji, sisi tuna virusi vya ukimwi, tuombee toka tupone. Basi nikawaombea, tukamwamini Mungu. Mmoja akaenda kapimwa, akakutikana virusi vimekauka, hana virusi vya ukimwi tena. Wawili wakaja wakaniambia, mchungaji, umetuombea sana, mbona hatujapona? Mungu akasema na mimi, akanambia, huyu mmoja nimemponya kwa sababu ninajua ataendelea kuniabudu, ataendelea kuwa pamoja na mimi. Lakini hao wawili wakipona tu wanarudi kule duniani, waendelea na tabia zao. Ndio maana nimewachia msiba huu ili waendelee kuwa wanyenyekevu. Ngoja nikwambie, usikae, usiwe kama wale wawili wasiopokea uponyaji wakarudi tena huko. Namba moja, lazima upatane na Yesu. Maana Yesu ndiyo mwenye uzima. Yesu ndiyo mwenye maisha yako. Akiingia ndani yako, lazima maisha yako yatakuwa yamebadilika katika jina la Yesu. Funga macho yako. Unasema, mchungaji, nataka nikutane na Yesu, tabia zangu zibadilike, maisha yangu yabadilike.
Nimechoka mateso kuonewa na shetani. Nimetoka kuonewa na ufalme wa nguvu za giza. Nimechoka kwenda kwa waganga. Nimechoka tabia za ulevi. Nimechoka tabia mbaya. Mtu ambaye anasema namna hiyo, emnyoshe mkono juu niombe pamoja na wewe. Asante, Mungu awabariki sana. Naona mikono mingi kabisa. Nyosha kabisa. Nyosha kabisa, nyosha kabisa. Kama umeokoka usinyoshe mkono. Kama hujaokoka nyosha mkono juu. Mungu akubariki. Nyosha mkono. Asante, Mungu awabariki sana. Leo unaenda kukutana na Yesu bila kuona aibu. Ukiwa umeshikilia mkono wako umenyosha hivyo, nataka upige hatua kama 5 mbele, huku unakuja mbele. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Wahudumu naomba tuwasaidie. Hiyo mikono ambayo imenyosha, njoo mbele. Njoo mbele ambao umenyosha mkono, unataka kukutana na Yesu Kristo. Njoo mbele, usiogope. Usione aibu. Kule nyuma nimeona watu wengi wamenyosha mikono wanaona aibu. Ukiona aibu, Yesu anasema ukinionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za Baba yangu. Kimbia mbele, kimbia mbele. Asante. Mungu awabariki. Nimeona mikono mingi kule nyuma. Njoo mbele, usiogope. Hapo unakuja kukutana na Yesu tu. Hatuna jambo lingine lolote lile zaidi ya kukutana na Yesu. Hata kama una msiba wako, Mungu atakufungua. Asante. Mungu awabariki mabinti, Mungu awabariki vijana, Mungu awabariki sana. Kushoto kwangu njoo. Maana usiogope ndani ya moyo wako kwamba nitaonekanaje. Hata kama una dini yako nzuri, lakini leo ni afadhali kwa kukutana na Yesu, maana dini yako haijawahi kukusaidia. Njoo mbele ukutane na Yesu Kristo. Kimbia mbele, kimbia. Asante. Bado kuna watu wanakuja, bado kuna watu wanakuja. Mungu akubariki sana. Haleluya. Bado kuna wengine wako huko nyuma. Naomba usisikie ndani ya moyo wako kunyimwa kuja. Roho nyingine inakwambia usiende, usiende, usiende. Shinda hiyo roho. Hiyo sauti inayokuambia usiende, ishinde kwa jina la Yesu. Hiyo ni sauti ya shetani.
Narudi Bwana, narudi,
Jesus.
Sasa,
Naomba unisikilize. Kama uko katikati yetu unasumbuliwa na kifua, kimekuwa ni cha muda mrefu, na wengine ni kama pumu. Roho Mtakatifu ananipa signal. Wengine ni kama pumu, kimekuwa kisumbua kwa muda mrefu. Njoo mbele, Yesu anataka kuponya. Njoo mbele. Utasimama mstari wa nyuma. Utasimama mstari wa nyuma. Leo msiba wako unaondoka. Kimbia mbele. Umekuwa na kifua kama pumu, kimekuwa kikubana. Usije, usichangamane na hawa. Asante wahudumu, tufanye kama jana tulivyofanya. Njoo simama mstari wa hapo. Asante, Mungu akubariki sana. Umekuwa na kifua kinakutesa kwa muda mrefu sana. Kimekuwa kikutesa. Jesus, mantarabu shekeriana rabakuri. Nasikia nguvu ya uponyaji. Leo huo msiba unaondoka. Huo ugonjwa unakimbia katika jina la Yesu. Ninasikia ndani ya moyo wangu Bwana akifanya operation yake. Wakati tu tunaendelea hapa, endelea kuamini. Hata kama sijakuombea utashangaa unafunguliwa. Wewe tu weka mkono kwenye kifua chako hapa, alafu sema Yesu. Sio mchungaji anayekuponya. Sio mchungaji anayekuponya. Hakuna mtu yote yule ambaye anaponya ila Yesu peke yake yuko mahali hapa. Anaponya, anaweka huru, anafungua katika jina la Yesu. Magonjwa ziniachie, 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 ziniachie. Ndio, anza kuombea, anza kuombea, nguvu ya Mungu inapita kwa kijana huyo. Ndio kijana unafunguliwa, hayo mapepo ndani yako. Ndio unaona nguvu ya Mungu inapita sasa. Omba katika jina la Yesu. Ninaamuru mapepo ya dhambi toka, achia kijana huyo, achia kijana huyo, achia binti huyo, achia sasa kwa jina la Yesu. Hilo pepo ndio hiyo roho, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo pepo liondoke, hilo jini liondoke, hizo nguvu za giza ziondoke sasa, ziachie watu wa Mungu, achia sasa, achia sasa, achia maisha yao kwenye tumbo hilo, na achilia moto, hilo pepo limekaa kwenye tumbo, achilia, achilia sasa, achilia tumbo hilo, tumbo la uzazi, achilia tumbo hilo, achilia tumbo hilo kwa jina la Yesu. Hilo pepo limekaa kwenye mifupa, kwenye mifupa, achia mifupa yake, hayo magonjwa ya mifupa, toka, achia ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na achilia moto, na achilia moto, moto, moto unashuka ndio, moto unashuka ndio, Msiba wako unaondoka, mateso yanaondoka. Endelea kumwamini Yesu kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Leketeri mandoro bosaina. Asante Roho Mtakatifu, operation inafanyika. Wewe ambao unaumwa na kifua, weka mkono, endelea kumwamini Mungu kabla hatujakuombea. Weka mkono kwenye kifua chako. Yesu anapita, Yesu anapita. Anaokoa Yesu, anafungua Yesu. Kwa jina la Yesu, haya mateso toka chini ya Mungu, toka chini ya yule, toka chini kifua hicho, toka chini moto. Yes, moto Roho Mtakatifu, toka chini, ndio. Achia sasa, toka chini. Yesu anapita, Yesu anapita na nguvu zake. Unafunguliwa, unafunguliwa. Roho za kichawi, roho za ushirikina zimekamata maisha yako. Haya mapepo ya uchawi, toka chini, ndio. Toka mapepo ya uchawi, toka mapepo ya uchawi, toka mapepo ya uchawi, toka mapepo ya uchawi, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Hizo roho za kichawi zimefunga maisha yako. Mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, ndio. Unaachia, unaachia, unaondoka shetani. Jeshi la kuzimu linaondoka, linaondoka, linaondoka. Moto, moto, moto unapita, moto unapita, kila mahali moto, kila mahali moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes. Rapa pa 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 pa. Yakanaraboseke. Ninaona shetani anachia, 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 anachia maisha yako, anachia maisha yako. Vifungo vinakatika, mapepo yanakimbia, majini yanakimbia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka sasa, roho yoyote ya dhambi, ya ulevi, pepo la ulevi, pepo la uzinzi, toka chia kwa Mungu, achia sasa hilo pepo, achia maisha yao. Roho ya dhambi ondoka, roho ya dhambi ondoka, imekamata maisha yako, ondoka roho ya dhambi, ondoka roho ya dhambi, ondoka roho ya dhambi. Huyu ni mtoto wa Mungu, ameokoka, ameokoka, ameokoka sasa. Si mali ya shetani tena, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa hawa wapa mbele, naomba twende mkono wangu wa kushoto, wahudumu tuelekeze mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, waende mkono wa kushoto, waende mkono wa kushoto, ndio. Naomba wahudumu hawa mbele, wahudumu naomba msikilize, hawa mbele waelekee mkono wa kushoto, waelekee mkono wa kushoto. Muamini Yesu. Kufunguliwa kwako utategemea unavyoamini. Maana wengine mmezoea kwenda, mnaenda kwa mtu ili kama yule mtu ndo anaponya. Yesu ndo anaponya. Sema Yesu ndo anaponya. Kwa hiyo una imani na Yesu. Jamani amina. Imani yako kwa nani? Kwa Yesu na sio kwa mwanadamu. Sisi hapa tunamwakilisha Yesu Kristo wa Nazareti. Na Yesu hajawahi kuacha kuponya. Toka tulipomfahamu Yesu, anaponya na anaendelea kuponya. Inua mikono yako juu sasa. Hao mbele ni wale ambao wanateswa na kifua. Kesho unakuja na shuhuda, hata hapa hapo unapona kabisa. Sasa hivi, wala sio baadaye. Namwamini Yesu wangu. Nimeona akiponya maelfu kwa maelfu. Yaani sina wasiwasi. Shuhuda ni nyingi, hata sina muda wa kuzielezea. Wewe hapa sasa hivi, mimi sinaga baadaye, nina sasa hivi. Yesu anaponya sasa. Sasa unaamini? Ukiamini imekuwa ya kwako. Weka mkono kifua ambao una tatizo la kifua. Wewe ambao unaumwa popote pale, inua, kama ni mwili mzima inua mikono juu. Kama kuna mahali unaumwa na kama kichwa kinauma sana, weka mkono kichwani. Asante Roho Mtakatifu. Jesus mantarababosheke. Yesu mtenda miujiza. Yesu mtenda miujiza uko hapa kwa ajili ya kufungua watu wako. Nguvu zako zinapita. Aha. Oh, riakataramamoseke. Haya mapepo yaliyoko nyuma ya ugonjwa huo na yaamuru sasa, yanasikia sauti na jina la Yesu linapita majina ya magonjwa yote. Kwa jina la Yesu, hicho kifua sasa, ninaamuru hicho kifua chako kipokea uzima, uwe mwili wako pokea uzima kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi sasa, kila mtu anza kumwombea, wahudumu tuombe wote wote, anza kumwamini Yesu katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yako katika jina la Yesu. Ile pepo kwenye kifua naliamuru sasa, toka cha kifua hicho, ndio, toka cha mama huyu, toka cha kijana huyu, ndio, toka chia kwa jina la Yesu. Pepo la pumu, nasema na wewe, pepo la pumu ondoka. Nguvu ya Mungu inapita, unafunguliwa, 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 ndio. Naona mapepo yanakimbia, magonjwa yanakimbia, mapepo yanakimbia, magonjwa yanakimbia, mapepo udhaifu, toka chia. Endelea kumwamini Yesu, ndio, katika jina la Yesu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa kijana huyo, moto fire, ndio naachilia moto kila mahali, moto kila mahali, kwa binti yule moto kila mahali, moto kwa yule kijana, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto. Roho za mateso ondoka sasa, ondoka. Mapepo ya kuparalyze, ndio, yes, mapepo ya kuparalyze, pepo la kuparalyze, toka chia, toka chia, toka chia, ndio. Kuna mtu mkono wake kushoto anasikia ganzi, anasikia ganzi, mkono wa kushoto unasikia ganzi, hiyo ganzi inaondoka, hiyo ganzi inaondoka, hiyo ganzi inaondoka. Pepo ya kuparalyze, toka chia, hilo pepo ambalo limetumwa ili uparalyze, toka chia. Hicho kichwa kinachoma muda mrefu, toka hilo pepo, toka chia, achia moto kwenye kichwa hicho, achia moto, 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 shuka, moto, shuka, ndio. Endelea kuomba, nguvu ya Mungu inapita, unawekwa huru sasa kwa jina la Yesu. Rabo sakayanda lekori ya maseke, toka shetani, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia sasa, ndio, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu, achia, achia maisha yao, achia maisha yao. Wahudumu, tuendelee kuhakikisha watu wote wamewekewa mikono, watu wote wamewekewa mikono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za mateso toka chini mti, toka mapepo yote, toka chini, ndio hilo pepo ondoka, umejificha kwenye miti huo, toka chini, moto, fire, fire, toka chini, ndio moto wa Roho Mtakatifu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, toka chini mapepo, achia mama, toka chini, ndio, achia maisha yake, toka uzima, achia, toka hilo pepo, achia, toka chini damu Yesu, toka chini, pokea uzima, mama, pokea uzima. Roho za mateso, roho za mateso, achia roho za mateso, toka achia, achia damu Yesu, toka achia moto, moto wa Mtakatifu, achia, toka achia damu Yesu, toka achia damu Yesu, achia binti huyo, toka achia damu Yesu, achia, toka achia damu Yesu, toka achia damu Yesu, na kutisha, toka achia magonjwa yote, achia binti huyo, toka achia, achia ndio, toka achia nafsi yake, achia roho za mateso, achia mama, toka achia damu Yesu, toka achia damu Yesu, ondoka, toka ile pepo, ondoka, achia, toka achia ndio, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, toka achia damu Yesu, toka achia mama, mateso kwenye tumbo, achia, achia, toka achia, achia mama, toka achia roho za mateso, roho za mauti, toka achia ndio, achia damu Yesu, achia damu Yesu, mama, pokea uzima. Roho za mateso, roho za kichawi, toka achia damu Yesu, toka achia ile pepo ndani yako, toka achia damu Yesu, toka ile mauti, toka achia binti, ondoka, toka achia moto umejificha ndani yake, toka achia moto wa Mtakatifu kwa jina Yesu, toka achia damu Yesu, moto wa Yesu, toka achia, ndio, ondoka, toka ile pepo, achia moto, moto wa Yesu, Yesu, achia, achia maisha yake. Ndio ewe jini, umemkamata binti huyo, unamtesa binti huyo, toka achia, ndio, achia mtoto wake, toka achia ile pepo, kila chini, toka ile pepo, ndio, moto wa Roho, moto wa Mtakatifu, achia, toka damu Yesu, achia familia kwa jina Yesu, toka achia, achia moto wa Roho Mtakatifu, achia mama huyo, toka achia mateso yote, toka achia. Yes, ondoka, ndio, ondoka sasa, sio mali yako huyu. Nasema ondoka kwa jina Yesu, achia, ndio, achia maisha yake, ndio, unaondoka, unaondoka, umemtesa, inatosha mateso kwenye mwili huu, ondoka sasa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, achia maisha yake, toka kuzimu, achia katika jina Yesu. Ninaachilia moto, toka achia damu Yesu, naachilia moto, toka achia damu Yesu, moto wa Mtakatifu, toka ile pepo, toka achia damu Yesu, achia damu Yesu, toka achia, toka ile pepo, toka achia roho za magonjwa, ndio, ondoka, ondoka. Nasema na mwanaume wa kipepo, ndio, ondoka. Hiyo ndoa kipepo naivunja, navunja ndoa kipepo, navunja ndoa kipepo, ondoka, ondoka, navunja ndoa kipepo. Huyo mwanaume aliyemwoa binti huyo, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa, hiyo ndoa ya kipepo, ndio. Wewe sio mali yako, toka, ni mali ya Yesu, ondoka, achia, achia, moto, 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 moto na matipo, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, navua hiyo pete, pete ya kipepo, pete ya kipepo, ndio, hiyo ndoa ya kipepo, hilo jina ambalo limekuwa kuanzia leo, toka, ndio, achia, mwachie binti huyo, mwachie, sio mali yako, ndio, ondoka, hiyo ndoa naivunja kwa jina la Yesu, ndio, naivunja ndoa hiyo, naivunja ndoa hiyo, inavunjika kwa jina la Yesu, na achilia moto, toka uzima, toka, achia. Hey, wahudumu, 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 kwa jina Yesu, toka mateso yote katika jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, achia binti huyo, toka, achia damu Yesu, toka, achia, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, achia, toka, achia, pokea uzima katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, achia, toka, achia mama, achia, toka, achia damu Yesu, toka, achia mateso, toka roho za magonjwa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa watoto wao, wafungulie watoto wao kwa jina la Yesu. Na achilia moto katika jina la Yesu. Tabia zote za kipepo ndani ya watoto wao zitoke kwa Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, achia mtoto, ndio, ondoka, toke na pepo, toke na chini. Shika mtoto, shika mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto haraka, fanya haraka,